وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا صرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له عذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم وصدق رسوله.
Jazakallah khair. Darsa leo yatoka mbali sana, inshallah darsa nzuri kwa khutba zao waliokuja nazo kutoka Riyadh. Sheikh wetu Abubakar Jambika, tafadhali yana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي أنشأ وبرأ، خلق الماء والثرى، وأبدع كل شيء وذرى، لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى، ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kisha kumtakia rehma kiongozi wa umma huu si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya na uzima tukaweza kukutana tena katika darasa hii ya leo. Tumuombe Allah tabaraka wa Taala kama alivyotukusanya katika sehemu hii kwa ajili ya kupeana nasaha katika dini yake, atukusanye tena siku ya Kiyama katika pepo ya Firdaus pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, shukrani zangu za pili nizielekeze kwa wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanikisha au wanafanikisha kuwezekana kupatikana darasa hizi. Wamejitolea kwa mali zao, nafsi zao, muda wao, wakaweza kuwakusanya Waislamu muda kama huu kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa taala azijalie juhudi zao zote hizo katika mizani ya mambo yao mema siku ya Kiyama. Na pia Allah tabaraka wa taala ajalie juhudi zao hizo ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, mada ambayo tunakusudia kuizungumza katika wakati huu ni malezi au umuhimu wa malezi. Nadhani itakuwa imezungumzwa. Na kwa nini labda tunataka kuzungumzia mada hii, au kabla hatujaizungumzia mada hii, kwanza kabisa labda nikuhusieni kwa usia mmoja. Usia huu napenda pia kuihusia nafsi yangu. Usia wenyewe, ndugu zangu katika imani, jitahidi sana katika maisha yako ya kila siku kutengeneza tabia ya mtoto wako. Ukishaitengeneza tabia ya mtoto wako hiyo ikawa ni njema, jitahidi sana tabia hiyo kuidhibiti ili idumu na ibaki kwake tabia hiyo nzuri. Jitahidi sana kuitengeneza tabia ya mtoto wako ili iwe nzuri. Ikishakuwa tabia yake ni nzuri, jitahidi sana kuilinda na kuihifadhi abaki nayo, kama vile ambavyo siku zote huwa Jitahidi kuilinda afya yake na kuilinda roho yake na kulinda asipatikane na maradhi ya aina yoyote au asipatikane na kitu chochote chenye kumdhuru. Jitahidi sana kuilinda tabia au kuitengeneza tabia ya mtoto wako iwe nzuri. Ikisha kuwa nzuri, jitahidi sana kuilinda na kuidhibiti, abaki nayo kama vile ambavyo wewe siku zote hupupia kwamba awe na afya nzuri, asidhurike kwa kitu chochote. Basi hivyo hivyo jitahidi kuilinda tabia yake iwe nzuri. Ikisha kuwa nzuri, abaki nayo milele. Kwani katika maisha yetu ya kila siku kwa watoto wetu si yanatushughulisha? Mathalan, mtoto amekuwa anaumwa mafua tu au kifua tu au hajisikii vizuri, ukimgusa kidogo unasikia ana joto joto, au chakula hali vizuri kama kawaida yake, kagusa kidogo akaacha, au hachezi vizuri kama kawaida yake. Mzazi siku zote si unashughulishwa kwa hilo? Kule kuwa tu mtoto wako ana joto kidogo, basi wewe unachanganyikiwa. Kule kuwa tu mtoto wako anakohoa kohoa usiku, unasikia anakohoa, wewe moyo unakuuma. Sasa vile ambavyo moyo unakuuma pindi mtoto wako anapokuwa mgonjwa, tena unaenda mbio, utakwenda kwa daktari huyu, utakwenda kwa hospitali hii, utakwenda hospitali hii. Kisa ni nini? Mtoto kalala, ana joto la mwili wake, leo una joto, unakwenda mbio. Basi hivyo hivyo unavyokwenda mbio katika kumtibu na kuhakikisha hapati madhara yoyote, jitahidi pia katika tabia, awe na tabia nzuri. Akishakuwa na tabia nzuri, jitahidi tabia hii nzuri idumu. Kwa sababu gani? Mtoto maskini ya Mungu huwa hajui kitu chochote. Kazaliwa yeye, anakuwa na makuzi yake, kila kilichoko mbele yake yeye hukiona ni cha sawa tu. Wewe mtu mzima, jambo lolote lile likiwa mbele yako, unaweza ukatambua kwamba jambo hili ni zuri au ni baya. Jambo hili nikilifuata litanipeleka kuzuri au litanipeleka kubaya. Mtoto yeye maskini ya Mungu hajui mwisho wa jambo hilo kuna nini. Yeye kila jambo anajifanyia tu, hajui mwisho wa jambo hilo kuna nini. Wa kumwelekeza ni wewe mzazi, kwamba jambo hili ukilifuata litakupeleka kubaya, jambo hili ukilifuata litakupeleka kuzuri. Ukimwacha tu atapotea, kwa sababu anahitaji mwongozo. Si kama mnyama wala si kama ndege. Manake mnyama akizaliwa, anazaliwa, akishazaliwa baada ya dakika 5 tayari kameshachangamka, kama ni kunyonya kananyonya. Baada ya siku 5 tayari kanakula majani huko, kama ni kula majani, maisha yanaendelea, mchezo umekwisha. Wala kama ndege, kuku akishatotolewa pale, baada ya dakika 2 tu tayari kameshachangamka, kanaanza kenyewe kufukua fukua kule, kanatafuta riziki zake. Mwanadamu si kama mnyama wala si kama ndege, anahitaji uangalizi wa hali ya juu, anahitaji uangalizi wa karibu. Tena uangalizi huu ni wa muda mrefu, si kitu cha wiki moja wala wiki mbili wala mwezi mmoja wala mwaka wala mwaka mmoja wala miwili, bali miaka 10 au zaidi ya 10 mpaka afikie bale. Wengine pia akafikia bale bado anahitaji kuongozwa, ni muda wa miaka zaidi ya miaka 10 anahitajika kuongozwa. Ndugu zangu katika imani, na jukumu hili la kumuongoza mtoto wako au kijana wako, jua ya kwamba ni masul, ni kitu cha wajibu na utakwenda kuulizwa kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyinyi wote ni wachunga na wote nyinyi mtakwenda kuulizwa juu ya vile vitu mlivyokuwa mkivichunga. Kila mmoja katika sisi ni mchunga na atakwenda kuulizwa juu ya kile kitu alichokichunga. Hadithi hii ni ndefu, nitachukua ile sehemu ya mahali shahidi. Anasema warajulu, Mtume akaeleza mambo mengi hapa, lakini miongoni mwa watu aliowataja anasema warajulu ra'in fi ahlihi, mwanamume ni mchunga kwa watu wa nyumbani kwake. Kuna mke pale, kuna watoto pale, yeye ni mchunga kwa watu wa nyumbani kwake. Wa mas'ulun an raiyati, na ataulizwa siku ya Kiyama juu ya uchungaji wake. Nyumbani pale pana mke, yule mke wewe ni mas'ulu juu ya yeye. Utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulimchunga katika hali gani? Uliishi naye katika hali gani? Ulikuwa ukimwamrisha mema na kukataza mabaya? Ulimfundisha kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ulimfundisha kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuzijua suna zake? Ulimfundisha kukijua au ulimuongoza kukijua kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala, au ulimwacha akaishi vile anavyotaka yeye? Angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba wewe ni mchunga, utakwenda kuulizwa juu ya hali wako. Watu wengine huona kana kwamba huyo hanihusu mimi. La, anakuhusu. Mke kabla hujamuoa baba yake ndiye alikuwa ni masuuli juu ya uchunga wake. Baada ya wewe kumuoa tayari yale masuli yamehama kutoka kwa baba yake yamehamia kwako. Wewe ndiye utakayekwenda kuulizwa na Allah Tabaraka wa Taala kuhusu hilo, si mwingine. Na watoto wako, ahali ndio wote hao, mke na watoto. Wewe ni masul juu ya watoto wako. Utakwenda kuulizwa na Allah Tabaraka wa Taala, watoto wako uliwalea katika misingi gani? Uliwalea katika misingi mizuri ya kumjua Allah Tabaraka wa Taala, au ulimwalea mradi wakuwe tu kimbuzimbuzi au king'ombe ng'ombe, ukaona labda wewe wajibu? Manake saa nyingine huwa tunaona wajibu kwa watoto wetu au kwa watu tunaowalea ni kuwaandalia sehemu ya kula chakula, kuandalia chakula, kwamba kuhakikisha wanapata chakula, kuhakikisha wanapata mavazi. Pengine mtu anahisi kwamba hizi huduma ninazowapatia hizi basi tayari zinatosha. La, ni jukumu lako kuwalea katika misingi ambayo Allah Tabaraka wa Taala anaitaka. Usipowalea katika misingi ambayo Allah Tabaraka wa Taala anataka, utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama na utatakiwa kujibu. Mtoto umemlea kihovyo hovyo, akakuwa katika mazingira ya hovyo hovyo, akaja kuwa muovu, wewe ndio utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Hebu tueleze, kijana huyu alikuwa mikononi mwako kuanzia amezaliwa, ulimlea katika misingi gani? Ulikuwa ukimfundisha namna ya kumjua Allah Tabaraka wa Taala? Ulimfundisha namna ya kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ulimfundisha namna ya kukijua kitabu chake cha Qur'an? Ulimfundisha namna ya kujua Uislamu wake, au ulimwacha tu? Hapa ndugu zangu katika imani, utaeleza kile ambacho ulichokuwa umekifanya hapa duniani. Ikiwa ulikuwa umemfundisha katika misingi hiyo, basi utaeleza vizuri kama ulivyomfundisha. Na ikiwa ulikuwa umemwacha hivi hivi, basi utaeleza hivyo hivyo, ya Rabbi, mimi nilimwacha hivi hivi, kazi yangu mimi ilikuwa kumpatia chakula tu na kumpatia mavazi tu, mambo ya tabia alikuwa anachukua huko mitaani, anachukua kwa kila mtu. Utaeleza hivyo hivyo, maanake mtu asije akaona kwamba mimi nikipewa fursa ya kujieleza pale kwamba nielezee nilivyofasaha, ninaweza kupindua pindua maneno. La, kumbuka siku hiyo ni siku adhimu. Allah Tabaraka wa Taala anasema, yauma yaqumu ruh wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Siku hiyo atasimama malaika Jibril atakuwepo pale na malaika wote wakiwa Safu. La yatakallamuna, hakuna mtu yoyote atakayezungumza hapo, si Jibril wala si malaika wengine wala si binadamu wengine, isipokuwa illa man adhina lahu rahman wa qala sawaban, isipokuwa yule atakayeambiwa, atakayepewa idhini na Allah tabaraka wa taala, akaambiwa fulani zungumza, ndiyo azungumze tena, waqala sawaban, na atasema maneno yaliyo sawa sawa vile vile alivyofanya. Kwa vile vile ulivyomlea mtoto wako, vile hivyo hivyo ndivyo utakavyoeleza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ukimlea vizuri utaeleza vizuri pale, na ukimlea vibaya utaeleza vizuri vile vile ulivyomleza. Hakuna kupindisha pindisha. Ndugu zangu katika imani, hakika kumlea mtoto katika mazingira mazuri au katika tabia nzuri, akakulia katika mwenendo wa kuijua dini yake na kumjua Mola wake, kuna faida kubwa mno. Faida ni nyingi ambazo zipo hapo, nyingine za kidunia na za kiakhera. Angalia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalatha, pindi mwanadamu atakapokufa matendo yake yote hapa duniani yamekwisha, hakuna tena tendo lolote linalobaki, yote yamekwisha. Sijui ulikuwa na nini, ulikuwa na nini, ulikuwa na nini, vyote vimekwisha. Wewe ndio basi tena mambo yako yamekwisha. Illa min thalatha, isipokuwa matendo matatu. Haya tu ndiyo yanayobaki, mengine yote yamekwisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza matendo haya, anasema sadakatun jariya. Ya kwanza ni sadaka yenye kuendelea. Ikiwa ulikuwa umefanya jambo lolote la kheri, jambo lile ukawa wapata nalo thawabu ukiwa hai, mpaka ukifa lenyewe likiwa linaendelea, utaendelea kupata thawabu kule kule uliko. Credit zako kama kawaida, rasidi zinaingia, wewe hupo, zenyewe zinaingia. Mathalan, umejenga msikiti, watu wanaswali, wewe utapata thawabu ukiwa hai, utapata thawabu kila anayeingia akaswali pale, wewe unapata thawabu mpaka msikiti uje ubomoke. Umekufa pia waendelea kupata thawabu, kila anayeingia waendelea kupata thawabu. Wacha kwamba umejenga msikiti, msikiti mzima ule una matofali yako mawili tu, una hisa katika huo msikiti, waendelea kupata thawabu kwa matofali yako mawili. Umekwenda katika msikiti ukakuta kuna geti, mlango wa kuwekwa, ukauweka huo mlango, utaendelea kupata thawabu mpaka mle msikiti uje uishe kuswaliwa. Watu hawaswali tena, umebomoka kabisa, ndio malipo yako yanakatika. Au umejenga nyumba ukasema nyumba hii bwana, wacha niitoe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ukaitoa wakfu, ikakodishwa, ikawa papatikana malipo pale, kodi. Kodi hii ukasema kodi hii ni kwa ajili ya kuendesha dini ya Allah tabaraka wa taala, kuwalisha mayatima, kuwasaidia mafukara, kuwafanyia kheri zozote za kuendesha Uislamu. Nyumba ile muda wa kwamba ipo na inaingiza malipo, utaendelea kupata thawabu mpaka nyumba ile ije ibomoke, na jambo lolote la kheri utakalolifanya itakuwa ni hivyo hivyo. Katika hili ndugu zangu katika imani, nilikuwa napenda kukuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu jambo moja muhimu sana. Angalia siku zote unapofanya jambo la kheri lolote lile, jaribu kuangalia mambo ambayo ukiyafanya malipo yake yanaendelea, kwamba mimi kwa jambo hili nililolifanya hata nikifa malipo nitaendelea, yatanifuata huko huko. Na unapofanya madhambi pia, intabi, zinduka, muogope Allah kufanya madhambi ambayo yanaendelea, kwamba wewe umekufa, ulikuwa ukifanya dhambi, umekufa, dhambi bado zinamiminika huko huko kaburini, umeenda na mzigo, bado tena mzigo mwingine unaendelea kukufuata huko huko. Mathalan, mtu ilikuwa biashara yake ni klabu, kajenga bonge la klabu. Ndani ya klabu pale kuna baa, kuna makasino, kuna makamari, sijui kuna madude gani, kila uovu unapatikana. Mwenyewe anaita biashara hii, kila uovu unapatikana hapo.
Anapata dhambi kila asi linalofanyiwa pale. Yule anayefanya anapata madhambi, huyu ambaye anaendesha biashara hii naye anapata fungu la madhambi kwa kila anayemwasi Allah tabaraka wa taala. Akifa pia wamerithi watoto, unasema mwenyewe umewaachia mali ya kutosha, biashara. Kila anayeendelea kupata madhambi pale, wewe huko huko unapata madhambi. Kwa hiyo muogope Allah tabaraka wa taala siku zote. Unapofanya ibada, jitahidi kufanya ibada ambazo matendo yake yanaendelea, thawabu zake zinaendelea. Jiulize, mathalan mimi Allah kanichukua leo, hivi nina kitu gani ambacho kitaendelea kuniletea thawabu mimi? Au nikienda na thawabu 10 ndio hizo hizo basi nimsubiri Allah tabaraka wa taala aje nihukumu? Au kuna kitu ambacho hata nikiondoka kwa kitu hiki nilichokifanya, inshallah malipo yataendelea. Kwa hiyo tujitahidi, tukifanya heri, tufanye heri zenye kuendelea hata sisi tutakapokuwa tumeondoka. Na tunapofanya shari, jitahidi sana shari zako ubaki nazo mwenyewe. Ukishakufa basi zisiendelee. Manake wewe umeacha kizazi, wanaimba mziki, wasanii, umeacha wasanii. Wewe mwenyewe unaona kimaisha nimetoka bwana. Nina mtoto fulani msanii bwana, Bongo Flava sijui kitu gani kile, huyu msanii wa taarabu, huyu msanii sijui wa nini. Shekhe wale kila wanalolifanya wewe una fungu lako la madhambi ukiwa hai na ukiondoka. Nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, au ilmun yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa. Mtu alisoma akafundisha elimu ya kheri, watu wakaijua, wakaendelea kufundisha. Kila wanapoendelea kufundisha, yeye anapata malipo. Au mtu kanunua vitabu akavigawa, watu wakasoma, kila anayesoma katika kitabu kile anapata malipo. Huyu akienda kufundisha sehemu nyingine anapata malipo. Ni vitu vinaendelea. Au mtu katunga kitabu, kitabu cha kheri kikawa kinaeneza kheri, yeye anapata malipo hata kama akiondoka. Ndio ilmu yuntafau bihi, elimu yenye manufaa. Angalia siku ya leo wakina Shafi rahimahullah, Imam Shafi wamekufa miaka mingi iliyopita, alfu na kitu huko, miaka mingi na kitu, mpaka leo anatajwa kana kwamba yuko hai. Tena akitajwa kila siku rahimahullah, rahimahullah, rahimahullah. Kaacha nini? Ilmun yuntafau bihi, elimu yenye manufaa. Kuna wanachuoni wengi ambao kila siku anatajwa, kila siku anatajwa na kutakiwa rehma. Kisa ni nini? Kaacha elimu yenye manufaa. Lakini la tatu ambalo nilikuwa nataka sasa liko ndani ya mada yetu, au waladun salih yad'u lahu. Ile sadaka jaria umekosa, hujafanya jambo lolote. Elimu yuntafau bihi umekosa. Waladun salih yad'u lahu, kaacha mtu au mtoto mwema mwenye kuwaombea dua wazazi wake wawili. Hili pia nalo ulikose. Jamani, watoto Allah alokuruzuku nao umeshindwa kuwalea, ukapata hata mmoja au wawili, ukiwa umekufa aseme Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Hata huyo pia umekosa. Umekosa mtoto ambaye atakuwa na uchungu akaona kwamba baba yangu alinilea kwa uchungu, mama yangu alinilea kwa uchungu, leo nimekuwa mtu mkubwa, nina mali, nina kitu hiki, nimtolee sadaka yenye kuendelea ili apate thawabu kule. Pia na huyo umekosa. Wallahi ni hatari kubwa, ni hatari kubwa. Angalia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, siku moja katika pita pita zake alipita katika kaburi moja hivi. Baada ya kupita katika yale makaburi, kuna kaburi moja lilikuwa mtu wake aliyoko kule ndani anaadhibiwa mno. Na mitume alayhi salatu wassalam walikuwa wao, Allah tabaraka wa taala amewajalia wakipita katika makaburi wanaweza kujua mwenye kaburi hili anaadhibiwa na mwenye kaburi hili ananeemeshwa. Allah tabaraka wa taala amewapa hilo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita katika makaburi. Alipopita katika makaburi mawili pale akasema, innahuma la yu'adhaban, hakika hawa watu wenye kwenye haya makaburi mawili sasa hivi wanaadhibiwa.
Wama yuadhabani fil kabir, na hawaadhibiwi kwamba wamefanya mambo makubwa sana, la, mambo madogo tu. Ama ahaduhuma fakana yamshi bin namima, mmoja wao, mmoja katika watu wa makaburi hili alikuwa akienda na umbea, akieneza umbea kwa watu, anatoa neno hapa analileta kwa sababu fulani kasema hivi bana, analitoa tena kwa huyu, analirudisha kwa huyu, fulani kasema hivi, anachonganisha watu, ndio anaadhibiwa sasa hivi. Ama al-akhar, ama huyu mwingine, fakana la yastabra min bauli, alikuwa hajiweki mbali na cheche zake za mkojo. Jambo la hatari, unaweza ukaona ni jambo dogo tu kwamba cheche za mkojo zile, umefika sehemu unakojoa wima wima, tayari umeingiza, unajimwagia mwagia mkojo. Kuna adhabu ya kaburi hasa kwa sababu hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mmoja wao katika hawa alikuwa hajiweki mbali na cheche za mkojo, akijimwagia mwagia mkojo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuonea huruma, kwa sababu ni katika umati wake, akakata tawi la mtende lile, akalichana vipande viwili, akachomeka kipande kimoja katika kaburi lingine, akachomeka na kipande kingine katika kaburi lingine, akasema huenda Allah tabaraka wa taala atawapunguzia adhabu muda wa kwamba haya matawi ya mtende hayajakauka. Sasa mahali shahidi hapa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amejua kwamba hawa wanafanya nini? Wanaadhibiwa. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laula alla tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum min adhabi al-qabr ma asma'uhu. Allahu akbar. Mtume anasema lau kama mimi nisingekuwa na hofia msije mkaacha kuzikana nyinyi, basi ningelimuomba Mwenyezi Mungu akusikilizisheni siku moja tu adhabu za kaburi, jinsi watu wanavyopata adhabu kule makaburini, usikie vilio jinsi watu wanavyolia. Lau kama nisingeogopa mtu asije akaona kwamba da, bora nikae bana na baba yangu mpendwa, wacha aninukie hapa hapa, wacha nikae na mama yangu, wacha aninukie hapa hapa, lakini sikumpeleka aende akaadhibiwe, jinsi yule maiti anapopiga kelele. Mtume anasema ningemuomba Allah tabaraka wa taala akusikilizisheni siku moja tu adhabu za kaburi jinsi zilivyo kali, kwa maana ya kwamba yeye alikuwa anafanya nini? Anasikia. Tunarudi katika kisa chetu. Nabii Musa alayhi salatu wasalam kapita katika kaburi lile, akamkuta yule sahibu kaburi lile, au anasikia anaadhibiwa mno, anapiga makelele mno, ni kawaida, vitu kavizoea. Akapita kaenda zake katika shughuli zake, kafanya shughuli zake. Wakati anarudi jioni, akakuta katika lile kaburi kumetulia, bali yule mtu wa lile kaburi ananeemeshwa na Allah tabaraka wa taala. Nabii Musa akastaajabu, akasema sabahan yuadhab wal masaa yun'am. Ajabu hii! Asubuhi wakati napita katika kaburi hili alikuwa anaadhibiwa huyu mtu, jioni narudi tayari ananeemeshwa. Asubuhi anaadhibiwa, jioni ananeemeshwa, yuko kwenye neema hii. Amefanya kheri gani huyu mtu katika hizi siku? Bora basi ingekuwa labda ni mwaka mzima, kwamba nilipita mwaka jana nikakuta mwenye kaburi hili anaadhibiwa, nimepita mwaka huu nakuta haadhibiwi, kwa maana ya kwamba ameadhibiwa kwa kadri ya madhambi yake, sasa yameisha, ameingia katika neema. Ningejua hivyo. Au ningepita labda pengine mwezi uliopita nikakuta anaadhibiwa, nipita mwezi wa 12 nikakuta anaadhibiwa, nimepita mwezi wa kwanza ananeemeshwa, ningejua pengine kwamba huyu ameadhibiwa mwezi huu kutokana na madhambi yake, sasa yameisha, kwa hiyo ameshaingia katika neema. Lakini nimepita asubuhi anaadhibiwa, narudi haadhibiwi, kafanya nini? Akamuuliza Allah tabaraka wa taala, Allah, hebu nieleze huyu kiumbe amefanya nini? Huyu mja wako ni kheri gani aliyoifanya? Sikiliza majibu ya Allah tabaraka wa taala aliyomwambia Musa. Akamwambia, ya Musa, ewe Musa, istahyaitu an uadhiba abdi tahta al-ardi wa ibnuhu yastaghfiruni fawqa al-ardi. Allahu akbar. Anaambia huyu hajafanya kheri yoyote, hamna kheri yoyote aliyoifanya, yuko hapa atafanya kheri gani?
Na duniani pia alikuwa hajafanya kheri yoyote, lakini kitu ambacho kimetokea, istahyaitu an uadhiba abdi tahta al-ardhi, mimi Mola wako nimeona haya kumwadhibu mja wangu chini ya ardhi, wabnuhu, na mtoto wake, yastaghfiruni fawqa al-ardhi, ananitaka msamaha, ananiabudu juu ya ardhi. Nimeona haya kwa hilo, na yeye nikamuondolea adhabu. Allahu akbar. Kafanya kheri gani? Hajafanya kheri yote. Hata huyu mtoto wake si kwamba akasema rabbi ighfir li, la, yastaghfiruni, yani yule mtoto anamtaka mwenyewe msamaha Mola wake, anamwabudu mwenyewe Mola wake, kwa kuwa tu yule ni mtoto wake, ni kizazi chake na ni mwema, basi Allah tabaraka wa taala ameamua kumsamehe huyu naye aingie katika kheri, kwa kule tu kwamba yule ni kizazi chake yule. Nimeona haya bwana, na muadhibu mja wangu chini ya kaburi, ndani ya kaburi, ana mtoto wake mwema, yastaghfiruni, ananitaka msamaha, ananiabudu mimi. Allahu akbar. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie tupate watoto wema, watoto ambao watatukumbuka baada ya kuondoka hapa duniani, angalau kwa dua na kutufanyia kheri zitukute huko huko. Lakini ndugu zangu katika imani, pamoja na kwamba utakavyomfunza mtoto wako adabu, vyovyote utakavyomfunza na vyovyote vile utakavyomuelekeza katika dini ya Allah tabaraka wa taala, lakini kubwa zaidi wewe mwenyewe kuwa mwema. Wallahi, wewe ukiwa mwema, umemwabudu Allah ipasavyo, hata ukaondoka hapa duniani umeacha vitoto vidogo vidogo, hujui baada ya hapo vitakuwaje. Kama wewe ulikuwa mwema, usiwe na wasiwasi, Allah tabaraka wa taala ataichukua dhamana. Kwa hivyo nasemaje? Aminu hayata auladikum bitaqwa Allahi, yatengenezeni maisha ya watoto wenu kwa nyinyi kuwa wacha Mungu, kwa nyinyi kuwa wenye kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Nyinyi mkiwa ni wenye kumwabudu Allah tabaraka wa taala, Allah atakutengenezea watoto wako. Yasikilize maneno ya Allah tabaraka wa taala, anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhiyafan khafu alayhim falyattaqu Allah waliyaqulu qawlan sadida. Allahu akbar. Allah anasema naogope yule mtu ambaye waliyakhsha alladhina law taraku, na waogope wale watu ambaye lau kama atakufa kisha akaacha dhurriyatan dhiyafan, watoto wadogo wadogo. Maskini ya Mungu, mtu amefariki ameacha watoto wadogo wadogo, wana miaka 10, 15, wana miaka 2, 3, 4, hawajafikia sinul bulugh, hawajafikia miaka ya kubaleghe, bado wanahitaji muongozo wa Allah tabaraka wa taala, bado wanahitaji muongozo wa baba, bado wanahitaji muongozo wa mzazi. Lakini mzazi ndio amefariki. Mzazi huyu hajui watoto hawa watakuwa ni watu gani. Watoto hawa watakuwa ni wacha Mungu au watoto hawa watakuwa ni waasi wakubwa, watakuwa ni walevi, watakuwa ni majambazi, watakuwa ni makahaba, hajui. Allah tabaraka wa taala anamwambia falyattaqillah, wewe mche tu Mwenyezi Mungu, uwe ukimcha Mwenyezi Mungu, ukimcha Allah tabaraka wa taala, na ukiwa daima mdomo wako unazungumza maneno mazuri, Allah tabaraka wa taala atachukua jukumu la kuwalea watoto hawa. Wewe umeondoka, Allah atawaongoza vizuri kabisa, hawezi kuwapoteza kwa sababu wewe ulikuwa ni mcha Mungu. Kuna watoto ambao Allah tabaraka wa taala visa katika Qur'an, ukisoma katika surati Kahfi, nenda kasome kisa cha Nabii Musa na nabii na abdan min ibadillah, mja tu katika waja wa Allah tabaraka wa taala Al-Hidri. Katika kisa hiki kimeelezwa katika surati Al-Kahfi, wallahi kina mazingatio, kina mambo mengi pale, kuna mambo mengi ya kujifunza pale ambayo katika safari ile ya Nabii Allahi Musa na Al-Hidri yalitokea, na mambo yale ni mafunzo kwetu. Nenda kasome kuanzia aya ya 61 mpaka 82, kimeelezwa hiki kisa vizuri kabisa. Mimi nitajaribu kukieleza kwa ufupi, Kwa sababu ni kirefu kidogo na kina mambo mengi, nitajaribu kukieleza kwa ufupi tu. Wewe nenda katika ile sura uende ukasome vizuri, soma taratibu, utapata faida kubwa sana. Katika kisa hiki Allah tabaraka wa taala anatufahamisha kwamba kuna watoto ambao Allah aliwahifadhi wao kitabia na akawahifadhia mali zao baada ya wazazi wao kuondoka. Wazazi wamefariki, hali ya kuwa watoto bado ni wadogo. Kwa sababu ya kuwahifadhia mali zao na kitabia ni kwa sababu tu wazazi walikuwa ni wema. Yaani kule kuwa tu mzazi ni mwema, basi Allah tabaraka wa taala akawahifadhi watoto wake. Si kuwahifadhi tu kitabia, akawahifadhia na mali zao. Na hapo hapo kuna watoto ambao Allah tabaraka wa taala aliamrisha wauawe. Anauliwa kwa sababu gani? Mtoto mdogo hakufikia miaka ya bale, auawe. Anauliwa kwa sababu gani? Baba yake, mama yake, wazazi wake ni wema. Allah akaogopa wasije wakafitinisha mtoto huyu, asije akawafitinisha wazazi wake akawaingiza katika kufuru, kwa sababu wazazi ni wenye kuwapenda watoto kupita kiasi. Basi Allah tabaraka wa taala akaamrisha ili kumlinda mtoto huyu na kulinda maslahi ya wazazi wawili, akaamrisha akauawa. Njoo pamoja nami katika kisa hiki tueleze kwa ufupi tu. Nabii Musa alayhi salatu wasalam siku moja alikuwa akitoa mawaidha, akizungumza kulingania watu. Amezungumza, amezungumza, amezungumza mawaidha ambayo yaliwaingia sana watu. Kuna mtu mmoja katika wale waliokuwa wakipewa ile dawa akanyosha mkono akamwambia Nabii Musa, hivi kuna mtu ambaye anajua na ana elimu kukupita wewe? Nabii Musa akafikiria, akaona, mimi ndo mtume wa Allah katika zama hizi, mimi nazungumza na Allah moja kwa moja, huyo nani tena atakayekuwa anajua kuliko mimi? Akamwambia, hakuna, mimi ndo topo, mimi ndo najua kuliko wote, mimi nazungumza na Allah moja kwa moja, mimi ndo najua kuliko wote. Allah tabaraka wa taala akataka kumuonesha kwamba kuna watu, yani fauka kulli dhi ilmin alim, juu ya kila mjuzi kuna mjuzi zaidi. Japokuwa wewe ni mtume wa Allah, mtume wangu, lakini si kwamba wewe una elimu kuliko watu wote. Kuna mtu mwingine ambaye huyo ni mja tu, si mtume wala si nani, lakini huyo ana elimu kukushinda wewe. Allah tabaraka wa taala, Nabii Musa alayhi salatu wasalam akamuomba Allah tabaraka wa taala amuonyeshe mtu huyu ni nani. Allah tabaraka wa taala akamuelezea, akamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nimesema nakikata kidogo, wewe nenda kaanze. Nataka kuchukua tu baadhi ya aya ili nifike katika mahali shahidi, siwezi kuchukua kisa kizima. Akamuelewesha Allah tabaraka wa taala, akamuelewesha Musa kwamba nenda sehemu fulani, ukifika sehemu fulani utamkuta huyu na hivi na hivi. Kuna mambo mengi ambayo yamepita hapo katikati, lakini akaenda. Allah tabaraka wa taala anasema fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Alikwenda Nabii Musa mpaka akamkuta abdan min ibadina, mja katika waja wetu wema. Mja huyu atainahu rahmatan, tulimpa rehma, min indina, kutoka kwetu tumempa rehma nyingi. Wa allamnahu min ladunna ilma, tukamfundisha elimu nyingi sana huyu mja aliyomkuta huyu. Musa alipofika akamwambia yule mja, maana yake ndio kaja kusoma hivi, kaja kupata darasa, kaambiwa mja huyu ana elimu kubwa kuliko wewe, japokuwa wewe ni mtume, lakini huyu mshindi. Musa akamwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, je, nikufuate ili unifundishe, ili nijifunze yale mambo ambayo umefundishwa, mambo ya uongofu, ule uongofu ambao Allah tabaraka wa taala, ile elimu ambayo Allah tabaraka wa taala amekupatia, nikufuate ili unifundishe, nikae na wewe ili unifundishe.
Sikiliza, yule mja alimwambia innaka lan tastatia ma'iya sabra. Musa, mimi ninavyokuona bwana, wewe huwezi kusubiri mambo yangu, huwezi kusubiri. Kuna baadhi ya vitu mimi navifanya, wewe huwezi kusubiri. Musa akasema satajiduni insha Allah sabiran walan a'silaka amra, utanikuta inshallah mimi ni miongoni mwa watu wenye kusubiri na wala sitoasi amri yako yoyote. Jambo lolote utakaloniambia mimi sitoliasi. Akamwambia, akampa sharti sasa. Qala fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Sikiliza, nifuate katika safari yangu hii, lakini kwa sharti, tunapokwenda katika hii safari usiniulize kitu chochote, jambo lolote nitakalolifanya usiniulize mpaka mimi mwenyewe nitakapokuja kukuhadisia kuhusu jambo hilo. Lolote nitakalolifanya usiniulize. Nabii Musa akamwambia hakuna tatizo, twende. Fantalaqa, Allah anasema wakaondoka. Hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha qala hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughrika ahlaha lakad ji'ta shay'an imra. Wakaondoka sasa, wanaelekea safari yao, akiwa na kiongozi wake. Nabii Musa yuko na kiongozi wake, yuko na mwenyeji wake ambaye ni Khidri, mpaka wakapanda katika jahazi. Walipopanda katika jahazi, wamekwenda mpaka jahazi lile limefika katikati ya bahari. Yule Khidri akaanza kutoa ubao katika lile jahazi, anatoa ubao katika lile jahazi. Nabii Musa alipoona kwamba Nabii Khidri yule Khidri mja anatoa ubao katika lile jahazi, akashangaa. Akamwambia, unatoa ubao, unaliharibu jahazi ili watu waliomo humu ndani wazame. Unafanya jambo la ajabu kabisa. Yaani tuko baharini sehemu kama hii, jahazi letu ndio hili, tena bado wewe watoa ubao hapa ili maji yaingie watu wazame. Yule mja akamwambia, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Musa, si nilikwambia bwana wewe hutoweza kusubiri? Kumbuka nilikwambia kwamba tukiondoka pamoja nawe jambo lolote nitakalofanya usiniulize. Sasa tayari la kwanza hili tayari umeshindwa kusubiri. Nabii Musa akajitetea, la tuakhidhni bima nasitu wala turhiqni min amri usra. Anasema samahani bwana, usiniadhibu, usinichukulie kwa jambo ambalo nimelisahau. Mimi ni mja, nimesahau bwana jambo hilo. Kwa hiyo usinichukulie kwamba ukaniadhibu kwa jambo hilo. Nisamehe, tuendelee na safari yetu. Kaambia haya, twende. Fantalaqa hatta idha lakiya ghulaman faqatalahu qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad ji'ta shay'an nukra. Anasema wakaondoka. Baada ya kuondoka, fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu, wakaondoka wanaendelea na safari yao, wameshateremka sasa katika jahazi, wametoka baharini, wanaendelea sasa nchi kavu, mpaka alipokutana na mtoto mdogo. Ghulama ni mtoto mdogo. Ghulama kwa Kiarabu ni mtoto ambayo hajafikia miaka ya bale, mdogo bado, hana dhambi zozote, hajafanya jambo lolote huyu. Fakatalahu, katoa upanga yule Khidri kamkata, kamuulia mbali. Nabii Musa akashangaa, no, hili sasa mambo mengine hayavumiliki haya tena. Anamwambia akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, umeua nafsi twahara kabisa, nafsi ambayo haina kosa lolote, nafsi ambayo haijafanya jambo ikastahiki kuuliwa. Mtoto mdogo huyu anajichezea na wenzake, unachukua wakata upanga bwana, mambo gani bwana? Akamwambia alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sijakwambia Nabii Musa hutoweza kusubiri pamoja nami. Sasa Nabii Musa hapa alijitia pini kidogo, pini ambayo wanawazuoni wanasema katika miongoni mwa mafunzo, yani katika kujifunza usijiapishe kwamba nikishindwa hivi sifanyi tena, kwamba mimi bwana Nisipopata A+ katika somo hili, kusoma kwenyewe naacha, wallahi naacha. Usifanye hivyo, usijiapize. Sasa Nabii Musa alipoambiwa katika hii ya pili, akasema sasa kujiapiza, qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibani. Samahani bwana, nikikuuliza tena jambo lingine, shakuuliza la kwanza nikasema nimesahau, nikakuuliza ile la pili, sasa nikikuuliza lingine la tatu, hapo sasa iwe mwisho. Tusisuhubiane tena na mimi, nizuie nisikufuate tena, kwa sababu hapo sasa utakuwa una udhuru wa kisheria sasa, maanake nimeshindwa sasa kusubiri. Wakaendelea, fantalaqa, wakaendelea na safari yao, hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabaw an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faaqama qala law shi'ta latakhadhta alayhi ajra. Wakaondoka wanaendelea na safari yao mpaka wakafika katika kijiji fulani, hawana chakula, chakula kimewaishia, njaa zinawauma. Wakawaomba watu wa kijiji kile wawasaidie chakula. Hebu jamani, tusaidieni chakula, sisi ni wasafiri, tumekatikiwa na safari, njaa, hali mbaya za hizi, tusaidieni angalau chakula tuweze kufika huko tunapokwenda. Wale wanakijiji wote pale wakakataa, hakuna chakula, nendeni zenu. Hakuna hata mwanakijiji mmoja aliyewapatia chakula. Wakona basi twende zetu. Wakati wanakwenda, kabla hawajamaliza kile kijiji, wakakuta ukuta unataka kuanguka. Ukuta, baadhi ya riwaya wanasema ule uko njiani hivi umemili, unataka kuanguka kiasi kwamba unahatarisha maisha ya watu pale. Nabii Khidr akaona, Khidr mja yule, sio nabii, akaona kwamba ukuta huu umekaa vibaya, akasimamisha. Simamisha vizuri tu. Tena katika riwaya anasema aliushika tu hivi, ukuta ukarudi vizuri kabisa, umesimama vizuri, hauna tatizo lolote. Nabii Musa baada ya kuona ukuta umesimama, akaona sasa hawa wanakijiji tuliwaomba sisi chakula tu wametukatalia, umewafanyia hisani hii, lau kama ungetaka malipo ya hii kazi uliifanya ingekuwa ni vizuri sana. Taka malipo bana, ili malipo haya tununue chakula. Sasa kwa kuwa kule Nabii Musa alimwambia nikikuuliza kitu kingine usinifuate tena, yaani nisikusubiane, nizuie kukufuata. Khidr akamwambia hadha firaqu baini wa bainak saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra. Ambia sasa hapa ndio mwisho. Wewe mwenyewe ulisema nikikuuliza kitu kingine nikuzuie, safari yetu ishie hapo. Sasa hapa kwa hili uliloniuliza hapa sasa ndio utengano baina yangu na baina yako, lakini nitakueleza tafsiri ya yale mambo ambayo ulishindwa wewe kusubiri. Nataka kumwelezea yale yote uliokuwa umeshindwa kusubiri. Ama safina, Khidr anaanza kumwelezea, ama safina fakanat limasakina ya'maluna fil bahri faaradtu an aibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Ama lile jahazi ambalo nililitoboa tukiwa tuko katikati ya bahari, jahazi lile ni la maskini, watoto maskini kabisa. Maskini hawa walikuwa wakifanya kazi na jahazi lile katika ile bahari, kama ulivyoona, iwe ni kuvua au ni kuwavusha watu kutoka sehemu kwenda sehemu, wanafanyia kazi katika ile bahari, wanapata kula kwao. Ukisoma katika tafsiri ya Tabari, ya Ibn Kathir pia anasema watoto hawa walikuwa ni 10, lakini watoto hawa 10 walikuwa watano tu ndio watoto wazima kabisa wenye afya zao. Watoto wengine watano hawa wana vilema wote, huyu kipofu, huyu hana miguu, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, yani muawiqin, hawawezi kufanya jambo lolote watoto hawa. Kwa hiyo hawa wamekaa nyumbani tu. Hawa watano ndio wanafanya kazi katika bahari na hili jahazi walioachiwa na baba yao. Wakifanya kazi wakipata malipo ndio wanakwenda kule wanalisha wale watu wenzao pale, wanapata riziki ya kuendesha maisha yao.
Yaamaluna fil bahri fa aradtu an aibaha. Khidr anasema nikataka mimi kulitia kasoro ili jahazi. Ilikuwa jahazi jipya zuri. Kwa sababu gani? Wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, ilikuwa mbele yao. Hapa waraa imetajwa, waraa ni nyuma, lakini makusudio mbele yao kule wanakokwenda kulikuwa na mfalme, mfalme ambaye ni dhalim. Kila likipita jahazi zuri, yeye analichukua lile jahazi, haya teremka teremka, anawatusha wale, anawanyang'anya lile jahazi, analifanya kwamba ni lake, analichukua ghasban, hali ya kuwapora, kuwanyang'anya. Kwa hiyo Khidr alilitia kasoro ili yule mfalme ambaye ni dhalimu akiliona aona jahazi lenyewe limetolewa ubao ili libovu huku chini limetobolewa, ili nitalifanyia mimi nini? Nendeni wawachie hii ya safina hii iache. Wa amma alghulam, ama yule mtoto mdogo aliyomuua, anasema fakana abawahu mu'minain. Sikiliza vizuri hapo sasa, mahali shahid. Fakana abawahu mu'minain, walikuwa wazazi wake wawili ni waumini wazuri, ni wacha Mungu, ni wenye kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Yule mtoto yule, wazazi wake wawili walikuwa ni wacha Mungu, ni wenye kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Allah anasema fakhashaina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Allahu akbar. Anasema tukaogopa. Allah anajua kwamba mtoto huyu atakuwa ni mwema au atakuwa ni muovu. Ya'lamu ma kana wama sayakunu wama lam yakunu law kana kaifa kana yakunu. Allah huwa anajua yale mambo ambayo yalikuwa na yale mambo ambayo yatakuwa na yale mambo ambayo hayajawa na haya ambayo hayajawa, lau kama yatakuwa itakuwaje, Allah yote anajua. Allahu akbar. Sasa anasema fakhashina an yurhikahuma tughyanan wa kufra, tukaogopa. Allah alikuwa anajua huyu mtoto atakuja kuwa ni muovu, kafiri, atawafitinisha watoto wake, atawafitinisha wazazi wake. Kwa hiyo tukaamua sasa, faaradna, tukataka, faarada rabbuka an naam, wakana abawahu mu'minain, wakana abawahu mu'minain fakhshina an yurhikahuma tughyanan wa kufra, faaradna, tukataka an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Allah anasema tukataka sasa tumbadilishie huyu mzazi, tumpe mtoto mwema, mtoto ambaye atakuwa na huruma, mtoto ambaye atakuwa ni mwema, mtoto ambaye atakuja kuwasaidia wazazi wake. Huyu hatakuja kuwasaidia wazazi wake, badala yake atakuwa ni nani? Atakuja kuwa ni fitina, atawatoa katika uumini wao awapeleke katika ukafiri. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameamrisha yule mtoto afanywe nini? Auawe, kwa sababu ni muovu, wazazi wake ni waumini, ni wacha Mungu, ili huyu mtoto asije akawafitinisha wazazi, badala yake awape mtoto mwingine ambaye ni mwema. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wakati mwingine unapopatwa na msiba, sema ni wajibu, jitahidi, unauma kweli, nakisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan min. Ewe Mwenyezi Mungu, kwamba sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Ewe Mwenyezi Mungu, nilipe katika msiba wangu huu na unipe kitu kilicho bora kuliko ulichokichukua. Unapopatwa na msiba, hujui Allah tabaraka wa taala amekuepushia nini, au huyu aliondoka amemwepushia nini. Yule ni mtoto mdogo, tunajua mtoto mdogo hana dhambi, kwa maana ya kwamba pale alipouawa, kwa sababu hana dhambi, moja kwa moja atakwenda wapi? Peponi. Ni kheri kwake yeye. Engekuja kuwa muovu akapata madhambi, engeenda motoni, ingefanya ule uovu akaenda motoni. Lakini Allah kamtaka pale afe aliyekuwa ni mdogo ili aende peponi, ni maslahi kwake.
Lakini mtoto huyu kwa sababu ya ule ukafiri ingekuja kuuchuma akiwa mkubwa, ingewasababisha wazazi wake kuingia katika ukafiri, na hali ya kuwa ni waumini. Allah hataki wazazi wake waingie katika ukafiri, ndio kamuondoa ili awabadilishie mtoto mwema. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukapata msiba, fanya kama ulivyotuamrisha Uislamu. Rejea kwa Mwenyezi Mungu, kuwa na subira, muombe Allah tabaraka wa taala akupe kilicho bora kuliko hicho alichokichukua. Namalizia mwisho, maana muda umekwenda ya haraka haraka. Ama aljidar, ama ule ukuta aliyoujenga ambao ulitaka kubomoka. Ama aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ulikuwa ule ukuta ni mali ya watoto wawili mayatima katika kile kijiji. Tunajua yatima, mtu yatima au mtu yatima, tukisema yatima ni yule ambaye hajafikia umri wa baligh. Mtoto mdogo akishafikia umri wa baligh anaweza kujitegemea, haitwi yatima. Walikuwa ni wadogo hao, yatimaini, mayatima mawili. Wakana tahtahu kanzun lahuma, ilikuwa chini ya huu ukuta kuna kanz, kuna hazina ya mali Allah ameihifadhi pale. Wazazi wake wamefariki siku nyingi, wao ni mayatima. Allah akaona awahifadhie, yani wale wazazi walihifadhi pale chini, Allah akaitunza ili wale watoto wawe wakubwa, wakishafika kuwa ni wakubwa wachukue mali zao waendelee kutumia. Sababu kubwa ni nini? Kwa sababu wazazi wake walikuwa ni wema. Allah anasema wakana abuhuma saliha, alikuwa baba yao ni mtu mwema. Kwa tuliitunza ile hazina pale, ile mali pale chini ya ukuta, wakishakuwa ni wakubwa, Allah ilikuja kudondosha ule ukuta, wakakuta zile hazina, wakazichukua zile mali, wakaendelea kutumia. Sasa ukuta ulitaka kuanguka kabla watoto hawajafikia kuwa ni wakubwa wa kujitegemea. Ndio hivi akausimamisha ule ukuta ili uendelee kuzihifadhi zile mali mpaka watakapokuja kuwa wakubwa, Allah azitoe kuwapatia hawa mayatima. Sababu kubwa ni nini? Wakana abuhuma saliha, alikuwa baba yao, alikuwa mzazi wao ni mtu mwema. Mtu mwema alikuwa mzazi, tusingeweza kuwapoteza watoto wake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuzitengeneze wakati tunawalea watoto wetu katika mazingira mazuri, lakini sisi wenyewe tuzitengeneze nafsi zetu za uchamungu, katika uchamungu tuwe wachamungu. Tukiwa wachamungu, Allah tabaraka wa taala atawaongoza watoto wetu vizuri. Maanake usije ukaona kwamba mimi watoto wangu bwana nimewaandalia mazingira mazuri sana, mji fulani nina nyumba mbili, kule sijui nina biashara gani, huku nina biashara gani, hata nikiondoka sasa hivi watasoma, watakula, hata kama ni miaka 50 kwa mali ile. La, Sheikh, hujaona watu ambao wameacha mamali kuachia watoto wao, watoto wakadhulumiwa wote, wakarudi kuwa ni mafukara, hawana kitu chochote, wakarudi kuwa ni ombaomba. Tunawaona mitaani huko. Kwa hiyo urithi mzuri kwa mtoto wako ni kumweka katika tabia nzuri, kumfundisha uchamungu, kumfundisha amwabudu Allah tabaraka wa taala, aishi katika maisha anayoyataka yeye, anayoyataka Allah tabaraka wa taala. Na wewe kuwa mcha Mungu utamsaidia mtoto huyu kuwa katika njia iliyonyooka. Kwa haya machache, ashkurukum ala husni istimaikum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullah khair. Kwanza kuanzia darsa umetuombea Mungu sote tuwadhamama wanaosimamia haya mambo. Dua inshallah makbul kwetu na kwenu. Nyie mtoka mbali kwa ajili yetu, kwa ajili ya hizi nyuso zilizoko hapa, hawa wanahudhuria pia katika sahifa zenu, hasanat zenu. Mungu abarikie, awajaze kheri, afungulie mlango wa kheri sisi na nyinyi na umma Muhammad, atuondolee kila ovu. Darsa umetuletea nzuri sana kuwalea watoto wetu. Sisi binadamu dhaifu, mara nyingine tuweza kupitikiwa, lakini umetukumbusha.
Vizuri, Mungu atukumbushe daima na kukumbusha dunia na akhira. Jazakallahu khair. Ahsanta wa barakallahu fikum. Kuna mtu ana maswali? Tayari maswali inshallah. Kuna mtu ana maswali kwa hii darsa? Swali kwa hii darsa. Alikuwa ndugu zetu wale wa kutoka Uganda waje, lakini hawakujaliwa, wako kazini. Wao pia wafurahika kuona nyinyi hapa. Jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum. Siku hizi kuna video nyingi sana kwenye ma mobile phones. Hizi video, ukituma video ambayo ni mbaya kwa wenzako ikatapakaa, itakuwa wewe upata madhambi. Kile ikenda ikizunguka kwa watu wote kujua video si nzuri, video chafu, madhambi itakuwa endelea maisha na maisha. Ndio mtu ajihadhari sana, video ambayo si nzuri, chafu, usisambaze. Na pia video nzuri ya dini ya mawaidha ukisambaza utapata faida, maana hujui itaendelea miaka mingapi kuzunguka kwa wenzako, kwa rafiki zako. Ndio mtu ajihadhari sana, video ambayo chafu jichunge sana, usisambaze.
Jazakallah khair.
Barakallahu fik. Nafikiri katika mtihani ambao tumetahiniwa nao katika zama hizi tulizokuwa nazo ni huu wa simu hizi. Wallahi ni neema, lakini ni mtihani mkubwa sana. Ima ikuingize peponi au ikuingize motoni. Kwa sababu tatizo katika hii simu kumepatikana siku hizi mambo mengi kweli. Unaweza ukaingia sehemu yote ukaona mambo yoyote unayoyataka, ukatoa kitu chochote ukakituma kule unakokitaka. Kama Sheikh akumbusha jambo moja la msingi sana. Kuna watu ambao hutuma mavitu ya ovyo ovyo, katumiwa na mwenzake jambo lingine la ovyo kabisa, pengine mengine hata ni ya kufuru kabisa. Basi yeye naye analichukua anamtumia mtu mwingine kimzaha mzaha, lakini jambo lenyewe ni ovu, anamtumia mtu mwingine. Sasa kama alivyosema Sheikh pale, likitumwa kwa mtu mwingine, wewe ukilituma kule unapata malipo ya madhambi, yule naye akilituma unapata malipo, wewe unaendelea kupata huku, yule akituma anapata yeye na wewe unapata, vile linavyokwenda. Hata kama utakufa, lile linaendelea, wewe nao ushiriki katika huo msururu, unapata madhambi. Lakini kama zimetumwa makala nzuri za kufundisha, zipo zinatumwa katika magurupu, makala nzuri, video nzuri za kufundisha, wewe nawe ukaisambaza, jinsi unavyozidi kusambaa ile, wewe nawe unapata malipo. Kwa hiyo hebu tujitahidi kidogo katika hili ndugu zangu katika imani, tuzidhibiti simu zetu, tujitahidi simu zetu ziwe ni za kututengenezea thawabu na wala zisiwe za kutuchunia madhambi. Shukran Sheikh, jazakumullahu khair.
Kwa hii ni zinaotumwa, kuna nyingine zinaokuja akwambia watumie watu 10. Hizi ni mbaya sana na tujiepushe nazo. Watumie watu 10 utafanikiwa, usipowatumia utavunjikiwa.
Na meseji hizi kwa kweli zipo sana zinatumwa, na ukizipata usiitume, bali ifute. Ni uovu tu, hamna jambo lolote.
Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Oi.
Shekhe, salamu alaikum. Kuna advertisement za kazi nao thawabu ama haina thawabu?
Kazi kama hivi sasa.
Yani vacancies.
Yaani kuna makampuni yataka watu ama nini, mtu akatuma ile advertisement kwa wandani.
Hili si jambo la haramu, ni jambo ambalo ni mubaha, isipokuwa labda tangazo lenyewe lile la pombe, kwamba labda si ndo naudhu billahi, kwamba unafanya katika kitu ambacho si halali labda. Ukifanya hizi ambazo vitu si halali, basi hilo nayo inakuwa nani. Lakini kama hizi za kazi tunazozifanya kila siku ni kazi, ni jambo la kheri, na unapolituma unatafuta, ina maana kuenea ile shughuli yenu, jambo ambalo halina tatizo, ni mubaha, hiyo haina tatizo.
Hapo ustadh.
Swali langu nilikuwa nauliza hivi, sadaka jaria kama tulivyojulishwa ni sadaka ya kuendelea, yaani kutoa katika masuala ya jamii, msikiti na mambo mengi. Je, wewe kama mzazi ambaye umefariki na umeacha nyumba na nyumba ile yawafaa watoto, alafu ije watoto labda wafariki, ije watu wengine waishi pale na wewe uko mbele za haki, ile haiwezi kuwa sadaka jaria?
Ishi kwa utaratibu gani?
Wewe mwenyewe umeishi nyumba hiyo, umeijenga, ukaenda mbele za haki, ukaachia watoto ikawafaa ile nyumba, na wale watoto wakafariki, alafu ikaja ikaishi watu ikawafaa vile vile, ile haingii katika sadaka jari.
Kwa maulama wengi walivyotaja, si sadakatun jari, ni swala la mubaha tu ambalo umeliacha, utapata thawabu kama zile za kupata basi, lakini si kwamba utakuwa unapata thawabu muda wa kwamba wewe wanaishi mpaka nyumba ije ibomoke. La, utapata thawabu kwa wema ulioufanya kwa wakati huu, kwa kadiri ambayo Allah tabaraka wa taala atakupatia. Kisha basi, si kwamba itaendelea muda wa kwamba wao wanaishi pale, wewe utaendelea kupata thawabu kila siku. Wallahu a'lam.
Jazakallah khair. Tuliposema katika kujenga msikiti hata ukaweka tofali mbili, sababu zako zaendelea. Na kila siku tuwaambia ndugu zangu, matandiko yako chukueni mupeleke msikiti ya nyumbani, matandiko yako tele, chukueni mupeleke msikiti ya nyumbani, na misahafu itapatikana karibu. Kuweni tayari.
Hayo mawe mawili ya kujengea msikiti, pesa zangu za diesel. Mimi dereva wa trela, nikipewa diesel lita 350 naenda polepole, diesel ya baki nauza. Sasa ile diesel maanake ile ni maelewano mimi na tajiri,
Hii haramu.
ameelewana mimi na tajiri, anipa diesel nende Riyadh kilomita 900,
Oi, jamaa. Oi, Abdallah.
amenipa diesel hii itakufikisha.
Abdallah.
Na sasa ingine imeipunguza. Kwa hivyo mimi na polepole, sendi mbio, diesel ya baki kidogo, mimi nauza, nikiutia kwenye msikiti mawe mawili, ajua atupa
Tajiri anajua. Anajua kwamba diesel imebaki kiasi fulani.
atajua itabaki,
Anajua kwamba diesel hilo kwamba lita hizi zitabaki na utakwenda kuziuza.
Sema sawa, useme tu. Kama utakwenda uza.
Ikiwa
Na akijua atakuruhusu.
mali hii, naam, tusikilizane
Akijua atakuruhusu. Sala ala nabi.
ndugu zangu.
Oi. Bwana.
Ikiwa unalolifanya kwamba unalifanya kwa wizi, kwamba tajiri hajui na akijua atakuchukulia hatua, basi hii mali ni ya wizi, haifai. Lakini ikiwa amekuruhusu, bwana, mimi nimekuwekea lita 900 zitakazobaki huko, wewe kama unauza uza, kama unafanya fanya nini, hiyo itakuwa ni yako. Lakini kama hajui ni wizi. Kwa sababu gani? Samahani kidogo. Kwa sababu wewe una mshahara wako ambao upo, vile vinavyobaki pale vile ni vya yule, mpaka huruhusiwi kuchukua mpaka akuruhusu kwa ruhusa yake.
Sikiza mashehe.
Hebu ngoja ngoja ngoja. Oi.
Vyovyote utakavyokwenda shaka, hata kama kukiwa na free
Jamaa.
Oi, jamaa si kutekwa. Oi.
Sikizeni question zenu. Kuna jamaa shuka juu, kuna watu wasomeshwa wale wa kusilimu na watu wachekelele.
Sikoseni, kweli na umakini bwana.
Naona kuja mpaka hapa tena mara pili. Nani mwenye swali mwingine aje? Njoo. Taratibu.
Sheikh, swali langu bwana kuhusu hiyo mambo ya kutuma picha za uchafu na nini. Je, yule mtu
akitumia
akitubia akawa hafanyi tena lile jambo la kutuma,
hakuna tatizo. Ukitubia basi Allah tabaraka wa taala anakata zile nani, hata kama yenyewe itaendelea, lakini muda wa kwamba umetubia hakuna tatizo, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anakubali madhambi yote, kwamba wewe umeeneza umeeneza, lakini ukatubia kwa Allah tabaraka wa taala, toba yake kweli kweli, lakini si kutubia anatubia na zile nilizotuma, alafu baada ya siku mbili tatu ukatuma nyingine tena, inakuwa sio toba ya kikweli. Utubie kweli, uache tena kutuma.
Mpaka ulie toba nasuha, mpaka ulie.
Swali
Jamaa, sikilizeni maswali.
utakuwa na huyo mtu ambaye walia.
langu kuhusu masala ya wema, kama ukafanya jambo zuri kwa mzazi wako, mzazi wako wewe,
Sauti. Sauti sana.
ni kuhusu, lakini si iko imeingia ndani katika hii mada, lakini iko nje kidogo.
Naam.
Una wazazi wako wawili na una mke. Katika pilika pilika yako kimaisha ukapata mathalan shilingi 50 ya kununua mkate mmoja, na unalo jukumu la kuangalia wale wazazi na mke ndio masuala yako kabisa. Je, huu mkate utauchukua ukamkabidhi mke ama utauchukua ukawakabidhi wazazi wale?
Kwa maana kwamba mzazi pia hana.
Hana.
Unajua haya yote ni majukumu yako ambayo yamekukabili, kwa sababu mzazi, wewe kama mtoto, ikiwa mzazi ni fukara, hana kitu, wajibu wa kumlisha ni wako.
Ilivyokuwa wajibu wa mke na familia yako na watoto wako. Mzazi wako pia hana kitu, wewe ndio unalazimika kumlisha. Kwa hivyo basi, wewe mwenyewe utaangalia kadri itakavyokuwa. Ikiwa kitu ni kidogo, wape angalau, manake huwezi ukampa huyu tu kwamba ukawalisha hawa, umelisha, unalisha tu mke wako, hali ya kuwa baba yako naye hana kitu kabisa. Hiki kidogo wagawane inshallah. Chakula cha mtu mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kinatosha watu wawili.
Allahumma salli wa sallam.
Kwa hiyo kigawane hiki kidogo, ambie jamani, hiki ndicho nilichokadiriwa. Wewe chukua hiki na wewe chukua hiki, kwa sababu yote ni majukumu yako hayo. Una wajibu wa kumlisha muda wa kwamba yeye hana kitu chochote. Allahu a'lam. Naam, Sheikh.
Nilikuwa nauliza hivi ustadhi, kama sisi ambao mimi niko hapa, mke wangu yuko Kenya, nini hukumu yake tukivideo chat kimapenzi vile?
Au ni mke wako, hamna shida.
Mke wangu kabisa, hata nikimwambia nataka kuona mavitu na nini, poa.
Hamna tatizo.
Kwa taratibu ni jamaa, tekeni taratibu na watu wajua somo.
Ni mke wako wewe, chati naye.
Imo hiyo.
Chati naye mke wako.
Halali.
Shukran.
Lakini labda tena kitu kimoja, unajua pamoja na kwamba ni mke wako, unaweza ukafanya nini? Inaweza ikaingia uhalali na uharamu kwa sehemu nyingine. Hii ni mitandao. Mitandao hatuimiliki sisi, wala yaani wewe unautumia tu, lakini hukumiliki. Kuna sehemu nyingine inaweza ikaingia vile vitu vikachukuliwa. Kwa hiyo sabda lidharia, unaweza ukawa pengine picha zile anazokutumia na hivi na hivi, sijui umetaka nini mwenyewe, akazituma kimitambo mitambo huko zikadakwa na watu wengine, ikawa ni kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo swala linaweza likawa ni halali, lakini sasa kukaingia vitu vingine, ikawa sasa kidogo linaingia ukakasi. Kwa mfano kama hili linaweza ile mitambo ikadukuliwa, wenyewe wanaita ikaingiliwa ingiliwa humo katikati, picha zikachukuliwa.
Waizi wengi.
Zikachukuliwa zile picha. Baada ya kuchukuliwa, kesho ukaziona zimeenea katika mitandao, huwezi kujua.
Karibu ndoa.
Kwa hiyo kuepukana na hili, tahadhari kidogo katika hebu zungumzeni tu.
Tafadhali jamani, mtu atauliza kisha wengine wacheka, sauti za panda juu, tujiharibia sisi wenyewe.
Naam,
Njoo.
Tuje
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, nilikuwa nakuuliza kwenye Qur'ani yetu tukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremsha, Al-Khidri ametajwa tu mara moja. Sasa lengo la Mwenyezi Mungu kumtaja Al-Khidri mara moja ni kumuonesha Nabii Musa kama alivyotoa khutba ya ilmu kubwa, Mayahudi wakamuuliza, unamjua mtu mwenye ilmu kama yeye? Akakataa. Sasa hikma ya Mwenyezi Mungu kuteremsha hii aya ni kumfundisha Nabii Musa kwamba si kwamba wewe unajua kila kitu, kuna watu wanajua zaidi au vipi? Yani nataka tueleze. Nafikiri umelifahamu swali lako.
nimefahamu. Kuna hekima nyingi. Moja kabisa inaweza ikawa, moja kabisa kwanza ni hiyo, kwa sababu ndio source ya ile swali lenyewe, yaani swali lile ndio limesababisha hii safari. Lakini licha ya baada ya hiyo faida pia kwamba kumuonesha usijitape na elimu uliokuwa nayo, usijione kwamba wewe ndio top basi hakuna mwingine, mimi bwana kwa sehemu hii hakuna bwana, akitaja fulani hamna, akitaja fulani hakuna. Usijikuze. Hiyo ndio kubwa. Lakini kuna faida nyingi ambazo zimepatikana katika safari hii. Ndio maana ukisoma katika tafsiri za wanazuoni wanapotafsiri aya hizi wanasema lau kama Nabii Musa asingefunga ile swali lake kwamba nikikuuliza kitu hiki mara nyingine tena basi usisubiane na mimi tena, basi tungejifunza mambo mengi sana katika safari hii ya Khidr. Moja kabisa ambayo tumejifunza katika hii ni kwamba Allah tabaraka wa taala, kama tulivyoona nilivyoelezea, Allah tabaraka wa taala ameweza kuwahifadhia watoto mali zao, akawahifadhi wao kimazingira, kidini, na akawahifadhia mali. Sababu kubwa ni nini? Baba yao walikuwa ni mwema. Basi kwa kule kuwa baba mwema tu imekuwa ni sababu ya watoto kutunzwa vizuri, sababu ya watoto kuhifadhiwa. Tukaona tena faida nyingine, au ameamrisha mtoto auawe, mtoto mdogo hana dhambi yoyote. Sababu ya kuoa ni nini? Wazazi wake ni wema, yeye atakuja kuwa ni muovu, atawasababishia wazazi wake kuingia katika uovu.
Ili hawa wasiingie katika uovu, tufanye nini? Tumuondoe huyu, kaondoshwa huyu, kabadilishwa. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana ambazo zinapatikana katika kisa kile. Ndio wanazuoni wakasema Nabii Musa asingefanya haraka bwana kusema nikiulizwa tena msifanye, iwe ni mwisho wa safari, basi tungepata faida huenda nyingi zaidi kuliko hizi. Allahu a'lam.
Jazakallah khair. Tuomba dua sasa, dua za kutoka mbali. Jazakallah khair.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha innaka waliyuha wa mawlaha. Allahumma la tad'a lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala hajatan min hawaij ad-dunya hiya laka ridha illa qadaytaha ya arhamar rahimin. برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Jazakallah khair. Ahsant. Mungu abariki.
Huyu dada anauliza, anasema yeye ni mke wa pili, ameolewa, yeye ni mke wa pili, lakini yeye ameolewa hapa Saudia. Mke wa kwanza hayupo hapa, yupo katika nchi ambayo mume wake ametoka. Sasa anasema lakini ndoa hii imefanyika kwa siri, yani yule mke kule hajui. Sasa mke amejua kwamba kwamba mume wake kaoa. Alipomuuliza mume wake, mume akakataa, akasema mimi sikuoa, huyu ni mwanamke wangu tu. Na akasema kwamba akimuuliza, akamwambia huyu, yani yule mke wake kule kwamba akikuuliza huyu mke huko anaambiwa, akiulizwa na yule kule, mwambie sema huyu ni kaka yangu, sio nani. Sasa sijajua kwamba yeye anauliza kitu gani, kwamba ndoa kwamba ipo au ni vipi. Lakini ikiwa anauliza swala la ndoa, kukataa kwake huyu au kusema hili si kwamba ndoa imebatilika, ndoa ipo, isipokuwa mimi kwa usia wangu ni vizuri maadamu imeshafanyika hivyo, ni vizuri wakambainishia yule, kwa sababu kuna masala ya leo na kesho, kuna masala ya leo na kesho. Hawa wameoana kweli, wako hapa, wanaweza wakapata watoto. Kule kuna watoto, hapa kuna watoto. Baadaye ndugu wa kule pengine kule ndio kuna ndugu wengi, kwa maana kwamba akificha mke kule itakuwa na wale ndugu wote wa kule pengine kawaficha, kwa sababu ndugu zake wa kule wakijua wote, na maana huyu mke naye atajua na atapata uhakika kwamba ana mke mwingine. Sasa kama atawaficha wote hao, alafu kule kuna watoto, huku kuna watoto, imetokea la kadara Allahu, ameondoka katika huu ulimwengu, ameacha huku watoto kule watoto, si unaona kana kwamba hawa watoto wa huku ima waondoke na haki zote? Maanake inawezekana ikawa mali nyingi pengine anazo huyu, anazijua huyu, wale kule hawazijui, au wale kule wakawa wanazijua wale, hawa huku hawazijui. Kwa hiyo ikatokea dhulma, yani kudhulumiana au watu kukoseana haki. Kwa hiyo ni vizuri muda wa kwamba ameoa azungumze tu na mke wake vizuri yule, au kama kidogo kwake inakuwa ni shida, basi ajaribu kutafuta hata wazee wenye hekima, aende nao kwa mke wake, waende wakazungumze vizuri kwamba bana, mimi nimeoa ni hivi na hivi, ili kuepusha madhara ambayo yanaweza yakaja kutokea baadaye. Ama kuhusu swala la ndoa, muda wa kwamba huyu hajatoa talaka na ndoa ilishafungwa, kule kukataa tu si kwamba ni talaka, si talaka hiyo. Talaka ina
Lakini urongo shekhe.
na anakuwa amesema uongo yani.
Hapo kwa nini hawaweki siri na sheria imempa ruhusa shekhe?
Ndio hivyo kuogopa tena, unajua hiyo huwezi kujua sikio lenyewe lilikuwaje, lakini ndio tunamsihi kwamba,
Maanake shekhe, kudanganya mara moja shekhe. Hiyo wakisiri kudanganya mara moja, utadanganya leo na kesho na kesho, kila siku utadanganya.
ndio maana tumwambia kwamba kidogo ajitahidi sasa hivi alibainishe, kwa sababu huwezi kujua, huenda ikaja kuleta matatizo baadaye. Allahu a'lam.
Katika hali hiyo, je, pengine yule mke mkubwa kule nyumbani kumwelezea kwamba mimi nataka talaka yangu, nataka kumwacha, atafanyaje?
Rajab yuko hapa, Rajab.
Usimwache.
Yeye alilia kwako.
Hizo ni hasira tu. Akikwambia kwamba lete talaka, nipe talaka yangu, mwambie talaka sikupi, wewe ni mke wangu. Nataka kwenda kwetu, mpe kwanza nauli. Mwambie chukua nauli, wewe nenda kwenu kapumzike. Ataenda kupumzika wiki mbili tatu atarudi tu, wala hakuna shida.
Sheikh samahani. Sheikh, kwani kuna